Bwana, tuko zetu hapa Leaders Club kwa ajili ya kumwaga mwalimu wa walimu Captain G Habash Gardner ambaye amefanya vitu vingi sana kwenye industry ya burudani, media kwa ujumla. Tuko hapa na MSAMI. Huyu sio tu msanii lakini naamini ni familia kubwa sana ya Gardner G Habash. Mambo vipi?
Kwanza kabisa mimi labda nimwelezee Gardner.
Na.
Gardner ni mtu ambaye ukizungumza watangazaji mahiri huwezi kuacha kulitaja jina la Gardner G Habash. Kwa namna ya kipekee kabisa mi naweza kusema ni one of the pioneers, unaona, one of the people ambao wame shape hii industry mpaka ilipofikia hapa leo hii, unaona. Mimi nimemjua Gardner way back since akiwa anacheza. Mimi kama unavyoelewa, mimi fani yangu ambayo imenitambulisha kwenye industry ni fani ya kucheza muziki kabla ya kuwa mwanamuziki ama mwimba muziki.
Yeah. Yeah.
Na watu wa mwanzoni kukutana nao kwenye mainstream, nilikuwa nacheza, watu walikuwa wananifahamu, lakini kuwa introduced kwenye mainstream, Clouds ndio waliniintroduce kwenye mainstream. Na wakati huo kwenye matamasha makubwa kama Fiesta, sijui matamasha mengi ambayo yalikuwa yanafanyika pale Clouds, unaona namna ambavyo ushiriki wa Gardner ulikuwa unaleta chachu kwenye kuyafanya hayo matamasha yawe makubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mchango mkubwa kwenye industry, na kama ana mchango mkubwa kwenye industry, direct anakuwa na mchango mkubwa kwangu, kwa sababu mimi ni part of the industry ya Bongo Flava.
Kabisa.
Na kwenye historia unagundua kwamba ni mtu ambaye amewanyanyua watu wengi sana kwenye fani hii ya kuimba mziki au entertainment kwa ujumla, ukienda kwenye media.
Kwa ujumla. Yeah.
Kwa hiyo ukimention media personalities wakubwa, mimi naweza kusema kwenye top 5 huwezi kumwacha Gardner.
Captain. Yeah.
Umeona, anakwenda direct kwa ma brothers kama wakina Kitenge, wakina marehemu Kibonde, wakina Gerard Ando, unaona, naweza nikawasahau wengine, lakini wako wengi sana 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 sana.
Yeah.
Na ukiacha wale wa way back wakina Osman Jaidi, nafikiri wao ndio walipokea kijiti na wakatransform hii Bongo Flava kuwa hapa ambapo ipo. Kuna generation fulani ilikuja ikatransform namna ambavyo muziki ukatoka kuwa kwenye kuentertain tu ukaja kuwa kwenye biashara. Kwa hiyo yeye it was sehemu ya hiyo transformation.
Hiyo transformation. Yeah.
Kwa hiyo kuna mengi sana ya kumzungumzia.
Nataka tuongee kwenye industry yako kabisa ya dancing. Umesema ameshiriki kwa namna nyingi sana kwenye concerts, kwenye mazingira tofauti ambayo wewe ulikuwa ukishiriki kama dancer by that time. Pengine kwa watu wasiojua, tukiachana na muziki na habari, alikuwa na inputs zozote labda kwenye dancing? Pengine anaweza asiwe dancer, lakini kuna vitu ambavyo alikuwa anakupa tofauti, unaona kabisa okay, kumbe brother na huku upo pia unaweza ukafanya kitu.
Siku za awali, siku za mwanzoni mwanzoni, wakati naingia THT, marehemu Ruge alikuwa na utaratibu wa kuinvite watu wa Clouds kuja pale jioni, wanaangalia performance zetu na wanachangia mawazo yao namna gani tunaweza kuimprove performance zetu.
Yeah.
Kwa hiyo mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanakuja pale alikuwa ni Gardner.
Yeah.
Alikuwa anakuja Gardner, alikuwa anakuja akina Dazen, alikuwa anakuja akina Muribi, alikuwa anakuja akina Nchakali, umeona. Na moja ya vitu ambavyo alikuwa akivizungumza wakati ule ni namna ambavyo mimi nilikuwa navutia kwenye uchezaji, namna ambavyo na interact na audience. Kwa hiyo alikuwa anatoa kama mfano wakati mwingine kwa watu kwamba unaweza ukaona MSAMI jinsi ambavyo ana perform, ana interact na audience, ana smile na energy ambayo anaweka kwenye performance zake.
So kwenye 100% ya ubora wa MSAMI, Gardner na play part kwa asilimia ngapi? In any way, production wise, kucheza, usanii.
Siwezi kucount ni kwa asilimia ngapi kwa sababu kuna watu wengi sana, lakini ni sehemu ya mimi kuwepo hapa nilipo kimawazo, kiushauri, na kwa kuwa tumekuwa tukikutana pia kwenye matamasha. Na kitu kingine ambacho naweza kusema wakati mimi nashiriki kwenye Dance La Fiesta, kwa sababu Dance La Fiesta mimi ndio niliintroduce kwenye mainstream. So wakati nafanya Dance La Fiesta, Gardner alikuwepo pale na alikuwa katika sehemu ya watu wa Clouds kuweza kunitambua kama mchezaji mzuri kwenye lile jukwaa la dance la Fiesta, sio, umenielewa?
Yeah.
Na alikuwa akinipongeza mara kwa mara, na hata mara ya mwisho nilifanya interview sio muda mrefu mwaka huu nafikiri, kufanya interview Clouds, na yeye akiwa yupo bado hajaanza kuingia kwenye matatizo ya kuumwa, na tulifanya interview nzuri sana, na kuna namna tuliongea off mic, namna ambavyo alikuwa ananikumbusha kwenye matamasha Fiesta, yes, umeona performance za THT, so umeelewa, and he was telling me namna ya kuweza ku bring back ile vibe ya wakati ule, vibe ya dance, na yeah, ilikuwa kama hivyo yani.
Yeah. Yeye ndio kana kukumbusha. Nice. Yeah. Yeah. Nice man. So anything, chochote ambacho unaweza kuambia watu ambao wanadhani lazima upate mawazo au inputs fulani kwa mtu ambaye anafanya profession yako kama unaoifanya. Ulikuwa unafanya dancing, Gardner ni mtangazaji, lakini alikupa idea na mawazo ambayo amekufanya uwe bora.
Unajua wewe ukiwa una talent na unaenda kuishowcase sehemu, wanakuangalia watu tofauti tofauti, sio, umenielewa eh?
Yeah.
Na wale watu wamekuwa kwenye makuzi tofauti tofauti. Kwa mfano mimi kuna mtu sasa hivi anaweza akaniona asijue kama mimi basic ni dancer, sio, umenielewa?
Yeah.
Akafanya kitu nikamuadvise, akachukulia kama huyu Msami ni mwanamuziki. Wapo wa vijana ambao ni generation hii, nimeshawahi kwenda sehemu wao wanaamini kwamba mimi ni mwimbaji ambaye najua kucheza, hawajui kwamba ni mchezaji ninayejua kuimba, sijui umenielewa, au ni mwimbaji ambaye nimetokea
Mchezaji unayejua kuimba. Yeah.
Naomba kutambua uwepo wa Rais wa Shirikisho la Sanaa Mkuu Tanzania Dr.
kwenye kucheza. Kwa hiyo kila mtu ana talanta yake, kila mtu ana namna ambavyo amepitia kwenye maisha.
Cynthia Nyerere.
Kwa hiyo unapoenda kushowcase kitu, watu wakakuangalia, unatakiwa upokee maoni ya watu tofauti tofauti, kwa sababu kila mtu ana knowledge yake.
Naomba pia kutambua uwepo wa mkurugenzi mtendaji wa Upendo Media Nelda Yohanes anatambua
Kabisa.
Ukiacha tu kuwa mtu labda anajua kucheza au hajui kucheza, lakini kuna ile picha ya nje, kwa sababu wewe unakwenda ku showcase watu wakuone, unakwenda ku entertain watu, watu wakuone, wafurahie. Kwa hiyo yeye akitoa mawazo yake, anatoa kama mtu ambaye anataka kuwa entertained na wewe au anataka kufurahishwa na kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mtu wa hiyo tabia ya kupokea mawazo na kwenda kuyachakata, kuona kwamba naweza kuwa bora zaidi kutokana na mawazo ya watu yanavyokuja kwangu mimi.
Yeah.
Kwa hiyo mtu yeyote anaweza, hata wewe Tony 16 unaweza kunishauri mimi kuhusiana na dance.
Yeah.
Unaweza ukawa hujui kucheza, lakini unaweza kunishauri. Shilole anaweza kunishauri, umeona, hata kama hajui kucheza, lakini anaweza akawa ananiona.
Joti anaweza kushauri kuhusu dance.
Jote anaweza kunishauri, anaweza akaniambia kuna dance za comedy. Jote ni comedian. Anaweza akaniambia, mimi naweza nikamwambia Jote, nataka niende kucheza sehemu nichekeshe. Hebu angalia hii dance yangu nayocheza inaweza kumchekesha mtu, sio? Unanielewa?
Yeah.
Akaniambia bana, hapo bado uchekeshi, sio? Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana. Unajua
Asante sana Msami.
dance ni lugha ambayo unazungumza na mtu kwenye uchezaji bila kuongea naye kwa kutumia maneno.
Maneno.
Kwa hiyo kwenye dance unaweza ukataka kuchekesha, unaweza ukataka kuhuzunisha, unaweza kutaka kushtua mtu, wow, umenielewa?
Yeah. Ni art kubwa sana.
Kwa hiyo ni sanaa kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Yes.
Asante sana Msami.
Thank you so much.
Pole na msiba.
Nashukuru.
Nice.
Yeah.
So huyo ni Msami baby. Tuko hapa na Shilole, tuko na Joti pia, umeelewa? Tunasherehekea maisha ya Captain na mtu kama Shilole, mtu kama Joti wapo kwenye industry ya burudani kwa muda mrefu sana, so wana vitu vya kuongea kuhusu Captain, watu wasikilize.